Tunakushukuru zaidi na tunashukuru serikali kwa namna ambavyo tunaendelea kupewa ushirikiano katika sekta ya madini kuhakikisha sekta hii inakuwa siku hadi siku, lakini pia katika utekelezaji wa sheria mpya zilizorekebishwa mwaka 2017, hasa zile zinazohusu ushiriki wa wazawa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba pia nishukuru kwa niaba ya kampuni na viongozi wenzangu kwenye kampuni kwa serikali kutambua mchango wetu kama vinara na kampuni wajibikaji katika sekta hii, hasa mwaka jana wakati wa kongamano la uwekezaji katika madini mle Dar es Salaam, ambapo GGM ilitambuliwa kama kampuni iliyofanya vizuri kuliko makampuni yote kwenye sekta ya madini kwa mwaka 2019 2020 kwenye maeneo ya uwezeshaji wa wazawa, uwekezaji kwenye jamii, ulipaji wa kodi, mazingira na usalama eneo la kazi na maeneo mengine, na hivyo kuibuka mshindi wa jumla. Mheshimiwa Waziri Mkuu, napenda pia kushirikisha wewe na viongozi wengine wa serikali kwamba kampuni ya GGM inaona fahari kuendelea kupata fursa ya kushirikiana na serikali katika kuwekeza kwenye miradi ya kimkakati ya maendeleo. Katika kipindi cha miaka mitatu tu iliyopita, kati ya 2017 18 mpaka 19 20, kampuni ya GGM tumewekeza kwenye jamii zaidi ya shilingi bilioni 30 za Kitanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baadhi ya miradi tuliyotekeleza katika kipindi hicho ni ujenzi wa masoko kama soko la dhahabu hapa Geita mjini, soko jipya katika mji wa Katoro na soko la Katunu. Na pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumesaidia pia kwenye ujenzi wa barabara kadhaa za lami, lakini pia kwenye ujenzi wa kituo hiki kwenye eneo hili la maonyesho ambapo tumetumia zaidi ya shilingi milioni 800 za Kitanzania kwenye ujenzi na kuandaa eneo hili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, niseme pia katika sekta ya elimu tumefanikiwa kusaidiana na serikali kukamilisha shule mbili katika halmashauri ya Geita, yani Geita vijijini, shule ya Bugando na Kamena, ambazo zote zimefanikiwa kuchukua watoto wa kidato cha sita katika msimu huu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia tumechangia kwenye ujenzi wa vituo vinne vya afya vya Kakubilo, Katoro, Muganza na Kasota na zahanati 7 na kukamilisha zahanati 14 ambazo zote zinafanya kazi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeshiriki pia kwenye ujenzi wa madarasa kukamilisha maboma 700 ndani ya wilaya hii ya Geita ndani ya miaka mitatu na kukamilisha shule 15. Tumejenga shule 15 mpya, lakini pia tumekamilisha madarasa, tumejenga madarasa 40. Tunaamini kwamba miundombinu hii inaenda kuinua uchumi na maendeleo ya mkoa wetu wa Geita. Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme pia tumeshirikiana na serikali kwenye miradi ya kipato, na katika kipindi hiki tumesaidiana kwenye kuanzisha miradi miwili mikubwa ya kilimo, mradi wa mpunga na mradi wa alizeti, na kuweka viwanda vya kuongeza thamani, na kufikia sasa miradi hiyo inafikia kaya zaidi ya 300 na kutoa ajira kwa zaidi ya watu 1750. Mheshimiwa Waziri Mkuu, niseme pia kampuni yetu kwa kiasi kikubwa imeajiri Watanzania na tuna wafanyakazi zaidi ya 5,000 pamoja na wale ambao wako kwa 98 ni Watanzania. Asilimia 83 ya management yetu ni Watanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, niseme pia kushirikiana na Baraza la Taifa la Uwezeshaji lililoko chini ya ofisi yako, tuna programu endelevu ya kujenga uwezo wa wafanyabiashara wa Geita mahususi ili waweze kushiriki katika kushindana na wafanyabiashara wengine kuchukua fursa zilizoko mgodini. Nafurahi kusema tumeona mafanikio kwenye eneo hilo, na baadhi ya wafanyabiashara wa Geita wameshinda kandarasi muhimu zikiwemo kubwa kama ya usafirishaji wa mafuta, na tutaendelea kufanya hivyo kwa kipindi chote ambacho tuko hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia niseme kwamba kampuni ya GGM mwaka huu tumeendelea kuwa wadhamini wakubwa wa mashindano wa maonyesho haya. So tunaamini yanaleta fursa ya watu kuonyesha wanachoweza kufanya, lakini pia watu kukutana na watu mbalimbali waweze kupata mitaji na kadhalika. Kwa hiyo naomba nirudie tena, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa serikali kuwashukuru kwa kuendelea kutuamini na kutuangalia kama wabia, na niseme kwa kipindi chote ambacho GGM itakuwa hapa Geita, tutafanya kazi na serikali kuhakikisha kweli dhahabu inaleta utajiri na heshima katika mkoa wetu na katika nchi yetu, na kusaidiana na sekta ya madini kuhakikisha kwamba lengo la kufikia 10% ya mchango wa sekta ya madini linapitwa 2025.
Baada ya kusema hayo, nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, nawashukuru wote na watakieni maonyesho mema.